Bana, leo niko ndani kabisa, ndani ndani ndani. Yaani hapa nikileta masiara push up. Nikileta masiara kichula chula. Na tunajua tena kwenye mambo yao haya ndani. Lazima batabata unaona kuku nini batabata nini nini. Lazima wawepo. Bana, hapa ni moja kwa Jumanne Elfadhili. Holding midfield mmoja hatari sana. Yaani Prison ilipocheza huyu bwana lazima awepo, lazima pasipokuwepo ujue bana umeme au labda ana injury. Lakini holding pale yuko yeye. Ushaikuta timu ya taifa? Hata simu tu.
Hapana, sijawahi.
Au unaongopa bwana?
Sijawahi kweli.
Hujawahi vipi?
Kweli, ukweli ndio huo.
Huyu kwa nini huyu umeona huyu bwana huyu hapo? Kwa nini huyu anasumbua?
Kivipi yani?
Huyu kuna timu moja Maji Maji wanamfuatilia huyu mwaka sijui wa tatu. Wanalizo mwaka wa tatu wanamfuatilia. Huyu sasa kupeleka basi huyu mpaka Songea kafika kii. Alafu akachomoka. Bana Kimenya vipi? Wewe unataka nini? Kwako nakuja. Maana huyu kubona hapa nimeshangaa, maana huyu bwana anamaliza sana watu. Wewe unataka kitu gani? Utoe ili utoke. Miela wewe utaki?
Nataka maslahi.
Ile milioni 50 alafu unachukua 25, 25 utapewa. Alafu ndio utakuwa unapewa, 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 utapewa.
Hamna mpira wa hivyo.
Eh?
Mpira wa hivyo hamna.
Wewe unataka upewe nini utoke?
Si pesa, maslahi.
Milioni mia ngapi unataka?
Sio milioni mia ngapi. Mimi si unajua tena mpira wa Tanzania local kila siku mchezaji local ana nafasi.
Wale wameanza kusumbua make sim wale watu wawili. Wale watu wawili. Kuanzia mwaka gani wanakusumbua? Maana kila mpaka sometimes sisi kwenye magazeti ya shughuli ishakwisha tayari. Kwamba mshikaji anatua kesho. Lakini tuna mashindano yuko prison. Wana muda gani? Miaka miwili, miaka mitatu?
Nadhani mwaka wa tatu, miaka mitatu sasa.
Una roho ngumu Maana kuikataa timu nzima unakuwa una roho ngumu sana.
sana. Sana. Yaani utakuwa umeshiba sana mawazo.
Yuko mchezaji mmoja na muhifadhi baada ya kupigiwa simu na kiongozi mmoja wa hizo timu. Yeye akaona asubuhi mbali akachukua lori usiku. Yaani asubuhi akaona wanaweza kagaidi wale mabwana. Kwa hiyo akachukua lori usiku akaenda kusubiria Kibaha pale, akaenda kuchukua gari na Kibaha pale nani. Sasa kwa kitendo tu washikaji wakaona sasa huyu kama mwenyewe anapapalika. Kwa hiyo wakateremka.
Tayari.
Ni kitonga.
Kwa hiyo ikawa kitonga. Bana, Prison ni timu kongwe sana ya muda mrefu. Wewe kumbukumbu zako zinakupa ubingwa mmechukua mara ngapi?
Ubingwa
Kabla wewe hata uchezi.
mara moja.
Kwa nini mara moja? Wewe unaona sawa?
Sio sawa.
Sasa sio sawa, yani wapi mnakuwa mimi mnakwama wapi?
Sisi tunakwama kwenye vitu vingi sana.
Kwenye nini?
Kwanza uendeshaji wa ligi ya Bongo haupo vizuri.
Kwa nini hamna viongozi?
Tunao viongozi wanapata ushindani mkubwa kutoka kwenye vilabu vile vya juu.
Kwa nini wasiwakilishe hiyo?
Kwa hiyo nguvu yao inakuwa ndogo.
Sasa hiyo watu wanasajili kwa bilioni 2, watu wanasajili kwa bilioni 3. Hizo mimi nikipiga mahesabu nyinyi milioni 50 hamjafika. Sasa mmefungaje timu ya bilioni 2? Na mpira hela.
Sio tatizo. Sio tatizo hilo, yani la usajili kwa hela nyingi.
Ndio.
Wanasajili kwa hela nyingi, lakini
Wale hela nyingi, kuna posho, sijui kuna makorokoro gani.
posho sio tunapata.
Ah, lakini ngoja nimjibu nimsaidie Jay.
Mbona posho tunayo?
Mimi sikatai, wanaweza kusajili kwa usajili mkubwa, lakini mpira si unachezwa ground.
Ndio.
Mimi nakubali ndio labda napokea 400,000 laki ngapi, lakini tukiingia kwenye pitch mimi si bora kuliko hao.
Kwa nini mnarukaga ukuta nyinyi?
Hatujawahi kuruka ukuta.
Wewe na video.
Hatujawahi kuruka ukuta.
Sisi Azam TV tuna yani ukikataa tuna play.
Uwanja gani? Uwanja gani?
Uwanja upi? Uwanja upi?
Play.
Angalia
Uwanja upi?
Play.
angalia anacheka huyo, angalia anacheka.
Nenda uwanja gani huo?
Uwanja upi?
Uwanja gani tumeruka?
Sisi tuige kwenu.
Uwanja upi?
Uwanja gani tumeruka? Uwanja gani tumeruka ukuta? Sisi hata tukifika pale Taifa.
Kwa hiyo amrogi
Ngoja nikwambie. Subiri kwanza nikwambie. Tukifika Taifa pale, kuna mambo huwa yanafanyika pale kwenye zile game zetu za pale Taifa. Kuna siku washapuliza spray pale ndani pale. Na tukaingia hivyo hivyo, tukafika uwanjani tukacheza.
vyumbani mkaingia vyo
Ndio tukaingia hivyo hivyo na spray imeshapuliziwa tumeingia vyumbani.
Kula tano na Simba hapa. Hivi hivi tuingie kipindi cha pili wake tuko hoi. Tokala tano pa.
mmelegea wote, pasi napigwa pale, mtu aendi.
Tokala tano. Bila huruma, bila huruma. Mpira kwanza na ukuta wa kila mna kitu. Kionyesha mbwa mna kitu. Tukula tano pa afu nane Gabriel alichukua mpira wake.
Jumanne, Safari yako ya mpira ulianzia wapi mpaka umekuja kwangu kia Prison?
Mimi safari ya mpira nimeanzia Dodoma.
Dodoma.
Eh.
Wewe mtu wa Dodoma?
Hapana.
Wewe mtu wa wapi?
Mimi kwetu Singida bwana. Maisha yetu tumekulia sana Dodoma.
Dodoma.
Eh.
Kwa hiyo ukacheza timu gani pale Dodoma, ukaja kaja. Nataka mpaka umefikia Prison.
Nimecheza pale Kongwa, nimecheza kwa timu moja inaitwa Kanda ya Kati. Kuna mwalimu alikuwa anaiendesha pale anaitwa ni marehemu saizi, Ezekiel Mpande, kama umewahi kumsikia. Sijacheza muda mrefu sana pale, nikapata nafasi ya kwenda depo. Nimeenda depo, nimepiga pale miezi 9 ndio nikaingia huko.
Vipi kuchomoka? Unaweza kuchomoka huko? Mimi nifanye mipango. Yaani mimi nifanye mipango ung'oke.
Inawezekana.
Inawezekana?
Eh.
Wewe hutaki maisha.
Sasa nitakubali kwenda sehemu ambayo sijakubaliana maslahi yao? Hata kama natafuta ndo hata kama nisijilegeze sana sasa.
Miaka mitatu watu miaka
Lazima uonyeshe msimamo na upandishe thamani yako bwana.
Oh yeah. Mambo.
Haya bwana, mimi sina shida. Beki gani ambaye ukimuona upande wa pili kule anaomba kwamba kavaa zile bips za kuanza, wewe unasema ah,
kazi ipo.
Yule jamaa leo yupo. Beki gani? Yaani kwamba ukimuona unasema eh. Alafu ili swali hili kabla hujalijibu. Si wa Tanzania tuna shida sana. Sehemu zote unazopita Kichuya peke yake ndo alidiriki kusema ni bani kimanaga pongalema mimi.
Anapata tabu.
Na magata namba. Na akili yangu haifanyi kazi. Lakini waliobakia wote nikiwauliza maswali yao nakwambia hamna.
Kawaida tu.
Ni kweli inawezekana kwamba ikawa hamna.
Haiwezekani.
Lazima yupo.
Mtajie beki gani wewe ukimuona unasema leo jamani yule mtu yupo. Hii. Sijui nitafanyaje beki gani? Wa timu yoyote tu.
Yaani hapo mkuta huko kwamba nilikuwa nacheza naye upande wangu anatoa tabu sana.
Anakusumbua yani zile mbinu mbinu zako anakuwa sana na timing.
I say kwa hapa mimi nilivyokuwa nacheza
Njoo.
Elasto bwana, mimi nakaa nikiona Elasto kidogo ndo nakuwa kama Inakuwa kama Sababu unajua tunakutana watu ambao
Akili yako haifanyi kazi kidogo. Yule si fundi. Yule fundi, alafu yule agongani.
Agongani Yule ni mchezaji ambaye ana vitu vingi sana.
Yule agongi.
Kwa hiyo lazima unakuwa kidogo na unajiongeza kidogo.
Jumanne nani wewe ukimwonaga tu midfield leo nitapigwa sambusa za hatari hapa.
Sambusa la kiukweli ni nzima.
Sasa tunarudi kule kule, wazaji wote wawili umewataja. Wote ndio matimu wao makubwa makubwa. Acha bana wachukue ubingwa bana mchukue.
Sasa
Mimi nijua nataka mtu maji maji, timu yangu maji maji. Mjomba nataka maji maji, mnataja stand huko. Wote mmetaja hao hao.
Tunaongea
Kwa hiyo wale wanasajili kwa kiwango. Sawa eh? Na ni bora.
Sio timu nzima.
Sio timu nzima.
Sio timu nzima kuwa ni bora.
Kwani wewe unataka kuniambia kwamba hapa kuna wachezaji wa Prison hawezi kuwa akibadilisha ikawa ni Simba hawapigi mpira mwingi?
Sasa ndio maana kusumbua wapo.
Sio timu nzima kuwa inakuwa bora. Wanakuwa wanapatia sehemu chache chache. Lakini kama unataka kusema hizo timu ni bora, kwa nini wanasajili kwa hela nyingi? Alafu kuna vitu fulani vinafanyika Kiswahili kwenye timu zile zile.
Vitu gani?
Ndio utajiuliza sasa, mimi sikwambii. Wewe utajiuliza mwenyewe.
Unaogopa kutoka kwenye system?
Siogopi. Mimi siogopi. Mimi naziheshimu sana zile timu. Mimi naziheshimu zile timu.
Unaziheshimu sana?
Sana.
Mechi yenu ngumu kabisa kwenye msimu ni mechi gani kati ya hawa wakubwa wawili, yani Simba na Yanga? Nani mkikutana nayo mechi inakuwa ngumu sana?
Zile timu bana hazina mechi ngumu. Sema mechi ugumu unakuja wakiwa hapo hapo kwa taifa tu pale.
Ehe. Kwa nini taifa inakuwa mechi? Kwa utofauti wa taifa na soko ni nini?
Sasa pale sina mambo mengi wanaweza kuyafanya.
Kwa nini nyinyi mnahisi mambo mengi wanaweza kuyafanya? Kwa nini mnahisi hivyo? Kwa nini msihisi mpira tu ni mpira tu?
Tushakutana nayo, sio tunahisi. Tumeshakutana nayo.
Ah, mshakutana nayo? Ndio hiyo
Spray unakutana nayo.
Nyinyi bwana, mechi ya mwaka mechi ya msimu uliopita nasikia mzigo mmechukua na African Lion mmewashusha hivyo hivyo, lakini ninavyosikia msije mkanipiga namna ninavyosikia sikia mimi hiki sikijiwe, hiki ujue kijiwe. Kwa hiyo haya maneno hapa maneno ya kijiweni tu.
Sio tena mmeyachukua mmeatia kwenye mfuko. Narudia. Nimesikia sikia. Ndio maana wauliza wenyewe.
Kwanza hii timu ya jeshi. Alafu sisi waga hatuchukui hela ya timu yoyote.
Hela haipenyi.
Haipiti hela hapa.
Haijawahi kupenya hela.
Haijawahi.
Kuna hela.
Huyo aliyokuambia kuwa alitoa hela, mwambie aje naye.
Nasikia sikia tu mimi nasikia sikia tu.
Sasa kumbe hizo tetesi Watanzania kwa kutunga vitu wapo namba moja sana.
Hayo ni maneno bwana.
Bana, mnasikia? Mnasema sema nini? Oh, prison walichukua mzigo kwa lakini wamewakazia. Maneno tu ya mitaani bwana. Wenyewe si hawa nawauliza. Hawataki, hamna kitu kama hiyo. Hii timu ya jeshi na jeshi ndio timu ya kwanza discipline. Hapa kwenye mimi hapa nina wasiwasi kweli kweli. Nikaambiwa juu chini, juu chini. Hawachelewi kubadilika. Kwa hiyo si kweli mnavyoongea. Katika maisha yako yote ushawahi kupigana? Na pambano lilikuwaje? Knockout au knockout ulipigwa wewe?
Nilishawahi kupigana lakini wakati chalii. Ila sitaki kurudia tena kupigana.
Lakini ulitandikwa, ulitandikwa kweli kweli.
Tuambie ulipigwa knockout?
Yaani unajua tulipoona pigana ni mtoni, yani kuna maji yanatembea. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapigana ndani ya maji.
Ndani ya maji? Jumanne Elfadhili alipigana ndani ya maji. Sasa mwanangu sangekudidimiza kwenye maji hivi ungepumua.
Mimi sasa ndo nilifanya hivyo.
Yaani kwa wewe pambano ulishinda wewe. Kweli au unatamba tu?
Ndio hivyo nakwambia.
Toka hapo hujapigana tena. Kwenye mpira sometime nishakuona mara kibao ujue unaenda kwa mchezaji wenzako mshakutana sana hivi, alafu mnafokeana sana hivi.
Sijapigana tena.
Inakuwa ni nini ile?
Ile inatokea uwanjani.
Pale inakuwa ile ni mitusi na kutoka pale au inakuwa tu lugha tu ya kawaida?
Hatutukanani. Lakini baadhi ya wachezaji huwa wanatukana, ila huwa inatokea tu damu ikichemka, si unajua. Unaweza ukachezewa rafu wewe ukaona sio rafu, mimi nikaona ni rafu. Kwa hiyo
Na kwenye maisha yako ushachukua kadi nyekundu?
Kadi nyekundu sijawahi kuchukua.
Hujawahi? Unacheza kwa kiwango cha juu sana. Alafu piki yako iko pale pale. Nini siri na mafanikio kinachofanya uwe hivyo?
Misingi ya mpira.
Misingi ya mpira hiyo ndio watu wengi wanaitaka hiyo. Ikoje misingi? Unalala saa 2 au chati? Kwanza vipi simu yako haijawahi kukuleteaga shida?
Kwenye nini labda?
Simu hizi ruhusu haijawahi kuleteaga msala wowote kwenye maisha yako simu?
Mimi sijawahi kupata msala.
Yaani message imekosewa kutumwa ikaja kwako. Alafu shemeji yangu akaona, haijawahi kutokea? Aya.
Sio,
Hawezi kusema. Hawezi kusema swali gumu hilo, swali gumu, watu wengi hilo swali lazima wacheke.
Nakwambia sasa ukweli. Ngoja nikwambie ukweli. Ngoja nikwambie ukweli.
Msala lazima.
Mimi bana, mimi mwenzangu ana wivu labda sana. Ndio inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo kapigwa simu hata ya dili tulikuwa tunaongea maisha yetu mengine. Yeye kule anavyojichukulia ndio inakuwa hivyo. Lakini sio kuwa ni simu mbaya, hata yeye akiongea fresh.
Kwa hiyo misala ushaipata sana. Huyu anavyoonekana huyu ana misala mingi zaidi kuhusu simu yake. Vipi kuhusu hiyo misala? Kwa hiyo yote waga unaisolve. Simu yako ina password?
Haina.
Haina password.
Haina password.
Kwa hiyo ukiwa unaoga mfano, wewe una amani, yani uko comfort, unaoga
Yaani na amani kabisa sana tena. Mimi simu yangu nikiwa ndani. Yaani hata mgeni wangu anaingia ndani anaruhusiwa kupokea. Au sio?
Password unayo?
Anayo.
Mimi na password.
Anayo.
Unakose password.
Mimi na password ndio.
Una password?
Ndio.
Kwa nini umeweka password?
Usalama wa simu yangu.
Usalama wa simu yako? Na kuuliza hivyo sababu gani?
Lakini sio kwamba
Hakuna, unaanua jamvi.
Hamna jamvi.
Unajua kwa sababu nakuuliza hivyo? Wachezaji mpira ndio watu ambao kila mtu timing kwenu.
Waongoza.
Haijalishi. Maki kuna level. Sometimes ile mmeenda zenu wapi? Mmeenda zenu Shinyanga, sio? Mechi na stand, mechi imeisha. Sawa? Sababu mimi mwenyewe ujue popo. Mi popo, mi popo.
Uladi.
Huku na huku hivi na hivi. Maki huwa unaoneni, huyu sijai kumuona. Huyu sijai kumuonaga.
Nani?
Usiku wa manane.
Mimi ulishaniona? Wapi?
Tanga.
Mimi?
Nimeshawahi Tanga. Kote hawajashuka sijai kuona usiku wa manane. Hapa wapi hapa? Mimi naita sijui chichi, sio naita chichi ile.
Mimi?
Umekuja wewe, mko kama wanne.
Salum Kibenya.
Mimi nikaa kwenye kona naangalieni tu hivi.
Aya.
Wewe Kimenya huyo.
Asa ngoja. Mimi sehemu kama uliniona mimi huku muona.
Huyu Jumanne basi kumuona bwana siku ile bwana.
Ah, yaani mimi naweza nikakataa hadi kesho.
Mimi sio mtu wa kutoka toka bana.
Huyu bwana sikumuona.
Mimi sio mtu wa kutoka toka.
Wewe unakumtia shoti tu huyu.
Ah, ngoja ngoja.
Si ndio hivyo?
Ah, ngoja je, ngoja.
Si ndio hivyo?
Sehemu ulioniona mimi hakukuona.
Nakwambiaje wanakumtia shoti.
Ah, mimi sikuwepo. Mimi sikuwepo huko. Hapo mimi
Ngoja ngoja. Wewe unakubali mwana. Hebu wewe unakubali.
Kweli huyu mapacha
ngoja ongea.
Hawa ni mapacha.
lazima
Ukiona ukimwona umeona Kimenya basi naona lazima alikuwepo. Au fula mtoto kuvaa kofia hivi.
Ah.
Anaficha uso hivi.
ndio anashushaga shushaga hivi.
Eh, anaficha uso.
Sasa ngoja nikwambie. Kawaida ilivyokuaga wakienda klabu hawa, si mechi imekwisha, wameenda klabu ile usiku. Hiyo binadamu yote anafanya ni kawaida.
Hiyo ni kawaida.
Sasa hawa wenzetu hawa wana mtindo fulani huwa wanakanyagana hivi. Pyap. Sababu wachezaji wanajulikana. Sisi wenye vitambi kabisa nikiona na mtumbo wangu, unajua hilo jitu tu fulani tu hilo.
Eh.
Lakini hao unajua wako fiti yani. Kwa hiyo wale watu waga wanakanyagana hivi.
Hawa ngoja kwanza, hao wote wachezaji hawa wawili wachezaji. Mwambie huyu asimame huyu hapa. Mwangalie tu, mwangalie tu. Mwambie asimame.
Huyo si mchezaji wa zamani.
Ah, mwambie asimame. Ndio mwambie asimame.
Mchezaji wa zamani.
Anacheza ligi saa hizi.
Sasa hivi anacheza ligi gani?
Ndondo. Ndondo anacheza.
Ndondo hii.
Ndondo anacheza. Mwambie asimame saa hizi, afu uone mchezaji au si?
Yupo kwenye ndondo. Alafu leo kuna mechi leo eh?
Ipo mechi. Mwambie asimame kwanza muangalie.
Hebu simama kwanza.
Nimecheza jana mimi.
Mwambie asimame.
Simama kwanza.
Muangalie tumbo sasa.
Na ule wanamdumbukiza.
Hamna no, utakuja hapo.
Afu
Sababu wale ishara yao tumbo.
Unyenyekea hapo.
Wale wanaangalia kwenye tumbo kwanza. Sababu usione wajagi uwanjani. Kwa hiyo utakuta wanakanyagana hivi. Timu gani? Au si nani au huyu si nani Kimenya huyu. Huyu wa huyu Kimenya sasa prison.
Superstar.
Basi katika lile kundi lile anatokea mmoja kama prison.
Kibasa na pesa basi.
Lakini wako kuna wengine pale kuna level unajua eh? Kuna wengine pale prison. Kanasa. Alafu kuna ile level ya Simba na Yanga hii. Maana wale ndio wa mwisho kabisa. Kwa hiyo wale wakikanyagana hivyo wale nani Mkude huyo au sijui huyo Juma Abdu huyo. Yaani ile wale nyinyi wewe wale mnawaepuka vipi wale? Maana mtihani huo si mdogo. Ujibu wewe Kimenya kwanza huyo nani Jumanne sana nani hapa? Anajibu tu. Nyinyi mnaepuka vipi yale maswali?
Kina nani sasa wale wanauliza au kina nani huyo Kimenya au nani?
Wale wanaokanyagana hivi.
Ah, inategemea na mtu wa mitoko sana. Sasa kama sisi ambao hatutoki sana kwenye hivyo vitu hatukutani nao.
Haya, mimi wewe nakuuliza swali moja. Wala usitaki usilete kigugumizi hapa. Sawa, nakupa ofa, ofa kabambe.
Najibu ndio.
Taja jina la mpenzi wako, taja moja.
Ngoja. Ngoja ngoja.
Ngumu, swali gumu. Na kwanza ukataja, alafu mwingine akanuna.
Ngoja nataja ngoja. Ngoja. Na nikitaja unanipa zawadi gani?
Sasa tena
Si umeniambia unanipa ofa.
nakupa clip zako zote.
Ah, tazionaje clip wakati hapa hamna sehemu ya kuonyesha clip.
Nakukatia katia viclip vyako nakupa. Napeleka huko na clip zako Ulaya. Wafikiri zawadi ndogo.
Ni zawadi kubwa.
Yaani yote kumtaja jina tu, yote kumtaja jina.
Mimi nataja.
Taja jina mmoja ili usababishe matatizo mtaani. Taja.
Mimi najiamini, mimi nataja.
Taja.
Na nikitaja nionyeshe. Ngoja, nataka nitaje ila nionyeshe clip kwanza.
Sikia, nimekusamehe.
Nataka nitaje.
Usitaje.
Yupo ambaye mimi naweza nikataja na ukashangaa.
Usitaje bana wewe, usije ukapewa shoti baadaye tena. Ukaanza tena kuleta matatizo hivi hivi hivi. Jumanne mtaje mmoja. Wife.
Mimi sijaoa. Sijaoa.
Mtaje basi girlfriend wako naye ajisikie raha. Jumanne kanitaja leo.
Na hayo maisha yangu.
Yule kashindwa na nimemsamehe.
Hayo haushindi sababu gani ujue?
Sijashindwa. Ni maamuzi yangu.
Hayo ni maisha tofauti.
Haya. Mimi nataja. Mama Abasi. Mama Abasi, wife.
Ah, sasa ndio umri wao ulikuwa una yani unataka utudanganye?
Mwajuma Chaamiwa.
Umri wao ulikuwa
Haya, na wewe taja.
Mimi siwezi kumtaja kwangu.
umri wao ulikuwa hutaki kutaja? Umri wao ulikuwa hutaki kutaja?
Kwa mambo haya na umri.
Mimi siwezi kumtaja kwangu.
Kimenya hajakutaja. Kwa hiyo kwa kuwa hujatajwa mkoa 4. Kuna namba 1, 2, 3.
Wapo wengi sana.
Naye mmoja bwana, sema unajua.
Bana, hii ni soka kijiweni. Nilishasema toka mwanzo, soka kijiweni, utani, nayaongea usiyachukue.
Kila kitu.
Chambua we mwenyewe. Hii ni story tu, tunacheka, tunafurahi kwa sababu hawa watu mnawaona sana tu uwanjani. Kumbe hawa watu wanapiga story, wanacheka, wanafanya utani, ni watu wa kawaida. Kiukweli nyinyi ni kioo cha jamii. Nchi yote inawaangalieni nyinyi. Prison sio timu ndogo. Kucheza ligi kuu peke yake tu kwanza ni sifa.
Je, Jumanne Kimenye, nini mshawahi kufanya kwenye jamii?
Mimi nishachangia damu sana.
Au ushachangia sana damu? Kwa hiyo ngoma wewe una.
Hamna.
Na kuchangia damu ujue.
Kuna mambo mawili hapo. Unaweza ukatoa damu yako lakini isitumike kule.
Ah, kwani waga wasemi?
Ah.
Wewe damu yako inatumika itumike?
Mimi damu yangu inatumika.
Umejuaje?
Nishapimwa nikapewa na majibu kwanza.
Ah, kwa hiyo wewe uko vizuri. Jumanne Elfadhili yuko sawa. Damu yako ikitumika ujue uko sawa. Wewe bado damu yako inatumika?
Sana.
Unatoa damu kwanza?
Yaani mara nyingi.
Ah. Kwa hiyo na wewe
Likizo zangu zote mimi nazifanya hivi.
Kwa hiyo kwenye jamii na wewe mchango wako unatoa?
Mimi na michango mimi pamoja na kutoa damu mara nyingi ni likizo nikipata na zangu home napumzika na nini natoa mawazo yangu basi wanayatumia.
Kwenye maisha ya mpira kila mtu ana matukio yake ambayo hawezi kuyasahau. Sawa eh? Kuna watu washakimbizwa huko wakikimbilia chooni kina Msuva. Yule Kevin Sabato alivaga baibui, alifukuzwa kule Kigamboni. Akapitia bichi kule. Anaingia kwenye pantoni alomkimbiza nao walipenda kwa juu. Kwa hiyo kumbana kwenye pantoni. Akachukua nani hijabu ya mtu akavaa.
Ili apite salama.
Wewe kama wewe Jumanne, naomba tukio lako ambalo hutalisahau kwenye maisha yako.
Mimi
majanga lazima liwepo, janga moja zito.
Tulicheza mechi moja Morogoro na Ashanti.
Ilikuwa wewe uko timu gani?
Mimi nilikuwa Prison.
Uko Prison.
Atakayefungwa pale anashuka. Ligi hiyo. Yani ni kabla nani naona washikaji hivi wanaingia uwanjani kwa sababu sisi tulikuwa tayari, yani tulikuwa tupo fit sana kwa sababu tulifanya mazoezi muda mrefu sana. Sababu kambi yetu tunafikiaga Morogoro pale. Haina mambo mengi. Ukifanya mazoezi upo camp tu umelala. Hamna mambo mengine, sijui utajikuta hapa wapi, hamna. Yaani atakayefungwa anashuka. Yaani sisi tumeingia na Costa, kumbe washikaji walikuwa wanatuchungulia kabla tujaingia uwanjani watu wangapi tutapitia wapi. Kwa tunapita uwanjani nao wakaunga nyuma yetu.
Kwa hiyo wao walikuja walipaki sehemu.
Walipaki sehemu, sisi tulikuwa hatujawaona. Si unajua uwanja wa Morogoro ulivyo.
Alafu na nyinyi mambo yale si hamna. Yaani kambini uwanjani ni mambo ambayo ila kutisha sometimes mnatishaga.
Si hatuna. Kwa hiyo likafunguliwa Likafunguliwa geti pale. Kufunguliwa geti sisi tumeingia. Tulipofika pale tukasimama kwanza, tupo ndani ya nani ya gari tumetulia. Washikaji nao wametulia. Kumbe wenyewe wanatufuata sisi tunachokifanya. Kuna mchezaji wetu fulani tulikuwa naye aitwa Bryson Mponzi. Akasema mtu piteni mlango wa dereva. Dereva shuka msitutokee kwako. Kweli tukawa tunatokea pale. Kuna mshikaji mmoja akashika nani pale steering pale kwenye oni akapiga oni. Washikaji nao walipoona tumepiga oni nao wakashukia mbele nao wakapiga nao oni. Kumbe bahati mbaya ile imetokea mtu kagusa oni ile bahati mbaya. Tumeingia ndani na hivyo hivyo. Tukajua tayari.
Bana, mimi mwenyewe binafsi nina imani hawa mabwana yale mambo yetu yale hawana. Ila tu wana mtindo wa kutisha. Umesikia historia ya Jumanne? Jamaa anashuka bahati mbaya kagusa oni. Upande wa pili wakajua maagizo yao yale yamepewa wapige oni. Na wao wakafanya nini? Kumbe huyu wa huku wao wakapiga bahati mbaya. Wao wanajua huku huku ukapiga maagizo. Kimenya, naomba wewe tukio lako ambalo hutosahau kwenye maisha yako.
Tukio langu aisemi kipindi nafika hapa prison. Nakumbuka msimu wa kwanza nilikutana na changamoto za mwalimu mmoja anaitwa Jumanne Chali. Yale tukio ambalo kwenye maisha yangu siwezi kuja kulisahau kwa sababu nakumbuka muda wa mwisho usajili ule tushasajili, yani ishasajiliwa kila kitu. Lakini baadaye mwalimu anakuja, yani mwisho wa siku ya mwisho wa usajili analetwa mchezaji. Nakumbuka kipindi hicho kulikuwa na kina Kevi Kiduku. Kevi unajua alikuwa hapo hapa kuna Sasa Mwishoni kabisa akaja mchezaji mmoja ambaye yani akaja kuchukua nafasi yangu, yani ukimwojua tunajua kwa vile yani kuna kitu unajua bwana fulani huyu
Kevi. Naye katembea yule. Unajua kabisa huyu uwezo nimemzidi.
Lakini kuna muda anakuja bwana huyu hapana. Lakini mimi jina langu lilikatwa akaingia ule mtu na sikuambiwa hata siku moja kwamba sijasajiliwa. Yaani hadi ilivyokuja kujulikana baada ya timu ishacheza mechi karibia 7 sijui nani.
Ndio unajua.
Ndio nakuja kujua bwana yeye uliachwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikutana na changamoto nyingi sana kwenye mpira, nikakubali kwamba uingie kirahisi. Kwa hiyo nikatia moyo konde nikarudi zangu Tanga. Unaona, nimerudi Tanga Small Prison nimepiga nikaja nikarudi kama mfalme. Ndio nakwambia maisha yanakuwa na subira.
Hii ni soka kijiweni.
Huyu bwana kashasimulia matukio yake mengi sana. Sasa nataka achague sasa nyimbo moja ambayo itatufungia kipindi chetu. Alafu hili swali la nini hujanijibu? Kwa nini lazima kambini kuwe na kuku na bata?
Sio humu watu hawapendi shida shida.
Maanake hata mkijengewaga magorofa yale, kwa kule juu kwenye gorofa mnafuga bata. Jumanne, mpe mic huyu bwana. Muulize Jumanne swali gumu kweli kweli.
Baba zangu Jumanne Alfadhili. Najua ana demu mmoja, yeye aniambie mke wake wa kweli ni nani atutajie.
Ana maisha. Hapo sawa.
Oyo!
Hii wewe ndio kijiwe. Hapo sasa nimekubali. Tupe bwana.
Wala bwana mkono bwana, mkono bwana. Mkono bwana.
Hivyo.
Oya.
Hivyo. Hebu tujibu bwana.
Jumanne nakusaidia mimi.
Sawa baba.
Usijibu. Kwa msaada tu usijibu. Kuokoa hali ya hewa. Chagua mziki. Tumalize kipindi.
Ngoja nikujibu kwanza. Mimi sio kuwa labda nakataa kujibu hilo swali.
Ndio.
Mi yani mpenzi wangu namuonyesha mapenzi ya kweli. Alafu anajua yeye mwenyewe kuwa yupo yeye tu. Alafu maisha yangu mimi huwa mimi sio mtu wa mambo mengi. Kwa hiyo yeye anajiamini, anaamini yani.
Jumanne una akili kishenzi. Yaani hapo hata mimi mwenyewe kama ndo mimi nafurahi. Kwa hiyo yuko yeye tu.
Yeye anajua yupo yeye.
Ambaye jina lake ndo yeye, yani wewe yani uko peke yako.
Yaani sio jina lake.
Yaani wewe uko peke yako.
Sio jina lake.
Jina nalihifadhi lakini uko peke yako.